Ni nyumbani kwa Pasal ambapo leo alikuwa na surprise kwa Kiduchu. Alikuwa anataka aweze kumtoa out ili mradi tu aende akasahau zile shida na changamoto za hii nyumba. Na huyu ndo Pasal mwenyewe. Na hatimaye sasa anataka kuweza kumtoa out Kiduchu, na tunaona kwamba ni anamkubali sana Kiduchu. Kiduchu mwenyewe ndo huyu hapa. Ni dada fulani hivi mzuri kinoma yani. Yaani ukimwangalia tu wewe mwenyewe lazima utakamatika tu. Yaani kuweza kutoka katika mtego inakuwa ni ngumu sana. Lakini kwa Pasali sijui ameshindwa nini mpaka sasa hivi kuweza kumchukua huyo mtoto, maana yani ni binti ambaye anajielewa na anaeleweka kabisa yani. Pasali alishindwa nini kuweza kumchukua huyo mpaka sasa hivi? Lakini sasa hivi ameweza kumuelewa, na hii inatokana na kutokumwelewa mke wake. Yaani sasa hivi hana hamu kabisa na mke wake. Muda mwingi sana anautumia kwa Kiduchu. Na Kiduchu bwana tunamuona kwamba ni binti mzuri, na hii chance alikuwa anaisubiri kwa hamu yani. Na hatimaye leo imetimia. Sasa akawa anamwambia kwamba hii ni surprise nimekuandalia na nataka kwamba niweze kukutoa out. Na inapoelekea huyu ndo atakuja kuwa mke kabisa wa Pasal. Lakini Kiduchu kwake ni furaha sana, maana hii alikuwa anaisubiri sana na ilikuwa ni ndoto yake ya kuweza kuwa karibu sana na Pasal. Maana alikuwa akijaribu kila njia ili mradi tuweze kumsogelea Pasal. Lakini tunaona kwamba ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuwa karibu. Mwishowe akamwambia kafungue geti bwana tuweze kuondoka. Sasa Mwamba anaingia kwenye gari lake anaenda kuliwasha ili mradi tu aweze kuondoka. Akiwa anajiandaa kuweza kuondoka, mke wake akatokea. Huyu mdada sasa hivi ni kikwazo kweli kweli. Mwamba akafungua kioo anataka aongee naye. Sasa huyu ndo mke wa Pasal ambaye anaitwa Lydia. Sasa baada ya Kiduchu kuweza kufungua geti, akaja akakaa mbele pale ya geti, hataki atoke hapa. Ni kwa nini anamwacha yeye anaenda na Kiduchu? Ilimpiga sana hiyo. Lakini ndo ana jinsi, yani sasa hivi Pasal ana kabisa amnaye kabisa yani. Hii ni kutokana na kwamba huyu mwanamke sijui alimfanyia nini Pasal. Akanamwambia uendi kokote, anajaribu kumpandishia sauti mwanaume. Na siku zote sisi wanaume ukitupandishia sauti waga tu ndo kabisa unatutoa kwenye reli yani. Yaani hata kama ule upendo ulikuwepo basi ndo unaisha kabisa yani. Wakati kwa huku kwa Kiduchu mambo ni mazuri tu. Yaani akija kwa Kiduchu mambo yanakaa sawa kabisa. Sasa hii ndo inasababisha kwamba Kiduchu taratibu anamchukua Pasal. Yaani taratibu anauchukua moyo wa Pasal. Na hii inaonekana wazi kabisa. Mwamba akatoka kwenye gari akamwambia, wewe hebu nisikilize. Mimi huwezi kunizuia kutoka, na kama issue ni gari basi gari la hapa, lakini mimi kutoka na wewe hiyo sahau. Never. Sasa hatuelewi ni kwa nini anakataa kuweza kutoka naye, au ni kitu gani alichoweza kumfanyia mpaka leo hii anamchukia kinoma yani. Yaani hamuelewi kabisa. Lakini tukija kwa upande wa Kiduchu ndio anamuelewa. Lakini Kiduchu naye amepitia mengi sana mpaka leo hii anaipata hii chance ya kuweza kutoka au kutolewa out na Pasal. Yaani Pasal mpaka anakosa hamu kwa mke wake, lakini kwa Kiduchu anaipata. Akamwambia Kiduchu tuondoke. Kiduchu alifurahi moyoni hapo. Yaani alikuwa na furaha kama zote. Maana hii ilikuwa ni kama ndoto vile, lakini sio ndoto wala haoti, hii ni kweli kabisa. Anatoka na Pasal. Na hatimaye sasa ile ndoto yake ya kuweza kutoka na Pasal ikawa imeweza kutimia. Sasa huyu mwanadada Kiduchu tunaona huko nyuma bwana ameshafanya visa vingi. Yaani ameshafanya kila aina ya tukio ili mradi tu aweze kuwa karibu na Pasal. Lakini tunaona kwamba Pasal naye akawa anamtunzia mke wake. Sasa hatujui kwa nini mke wake alifanya nini. Wakawa wamefika huko kwenye duka la nguo, Mwamba akawa amejaribu hiyo nguo. Sasa nguo ilimkaa kinoma yani. Mtoto aliwaka. Pasal akamwangalia, wow. Akamwambia, imekupendeza sana. Imekupendeza. Yaani unaonekana vizuri sana yani. Kiduchu naye akimwangalia kasura kake alivyosuka, na hiyo nguo aliyovaa, yani hatari sana. Alipendeza kinoma. Pasali macho yake akawa tu anamwangalia tu, cha kufanya hana. Anabaki anamwagia sifa tu. Na nadhani Pasali naye anammezea mate, lakini sasa kumwambia ndio inakuwa shida.
Ataanzaje kumwambia? Ataanzaje kumwambia kwamba anampenda? Lakini ndio hivyo, tamaduni zetu za Kiafrika, mwanamke hatakiwi kuanza kumwambia mwanaume kwamba anampenda. Inakuwa ni ngumu sana yani. Kwa hiyo Pasali anakaa nalo rohoni, lakini siku likimbana itabidi tu amwambie. Tunatoka huko sasa tunarushwa huku upande wa pili, ni nyumbani kwa Kipala akiwa na wake zake wawili. Sasa mke wake mkubwa akana amemletea chai ambaye humu ndani bwana anajulikana kwa jina la Aisha Chogo. Akawa amemletea chai pale. Baada ya kuifikisha chai, mwamba akawa anaisifia. Akawa anaisifia nini, anamsifia mke wake, anamwambia yani wewe utaniua bwana, maana sio kwa haya mapenzi. Sasa licha ya hayo, yani bado Kipala upendo wake haujaja 100% kama ulivyokuwa awali kwa mke wake. Na hii ni kutokana na kwamba Minara iligoma kusoma kabisa baada ya baba yake kuweza kumfungia. Huyu ndio Aisha Chogo mwenyewe, ndiye mwanamke wa kwanza wa Kipala. Huyu mwanamke ni mzuri sana, lakini ndio hivyo sasa, baba yake naye anamtaka, yani baba yake Kipala naye anamtaka. Yote ni kutokana tu na uzuri wake. Na yani ukimwangalia kabisa huwezi kujua kama ana hiyo kasoro, lakini hiyo kasoro imesababishwa na baba yake Kipala. Hii yote ni kutokana na kwamba anamtaka huyo mwanamke. Lakini sasa Kipala naye kipindi anataka anywe chai, yule mke mdogo ambaye ni huyo anajulikana kwa jina la Chimame humu ndani, ni mke mdogo wa Kipala, akamzuia, akamwambia utakiwe kunywa hiyo chai, na akamuonya kabisa huyo Aisha Chogo, akamwambia ndo dawa zako hizi, kwa umeamua kuweza kumletea hii chai ili mradi aweze kupenda zaidi. Aisee, hii kauli ilimpiga sana Aisha Chogo. Aisha Chogo alivyokuwa na hasira, hey, alimjia juu akamwambia wewe, hebu sikiliza kwanza. Akamwambia hebu sikiliza kwanza, yaani haiwezekani kwamba tumeshakunywa chai na wewe saa 7 hii yote unamletea mtu chai. Huyu ni mke mdogo anaongea hapo. Hii kitu hakiwezekani kabisa yani. Maana muda wa chai umeshapita na wewe unaamua kuleta chai sasa hivi, hebu ukome. Kama ndo dawa zako zimo humo, ukome. Akamwambia Kipala, unamuona huyu mke wako alivyokuwa mkorofi. Umeona? Kwa mwisho wa siku Kipala anashindwa aamue vipi, anashindwa pa kuamua. Lakini anajali Minara inaposoma tu ndipo anapoipa support, ambapo ni kwa mke wake huyu mdogo. Sasa Kipala bado ni kama vile akili zake zimefungwa na hajaweza kujua ni kwa nini mke wake anashindwa kuweza kumpatia kile kinachostahili. Huyu ni mke wa Martin, na hapo akiwa amerudi nyumbani. Baada ya kufika nyumbani sasa anamkuta Dizonga mlinzi wake hayupo, mume wake hayupo, yani nyumba ipo wazi na imeachwa peke yake. Maswali yakawa yamejaa mengi kichwani mwake, akajiuliza ama Dizonga ameacha kazi nini? Lakini uhakika hana, maana nguo zake ameziacha, kila kitu chake amekiacha. Sasa kumbe Dizonga alikuwa ameenda huko kumtongoza mtu, akawa amefurumushwa. Huyu huku yuko na bosi wake sasa hapa. Akanamwambia bosi, aisee wewe sio mtu mzuri, yani umenipeleka sehemu ambayo ina hatari. Kwa hiyo ulikonipeleka kidogo tu nikamatwe. Na mimi nikaona suluhisho la ulinzi wangu ni miguu yangu, nikaamua nikimbie, na kama usingeniita basi hata nyumbani ningepitiliza. Huyu ndo bosi wake anaitwa Martin, ambaye anafanya vizuri sana katika hii tamthilia. Huyo mwamba anatisha sana. Sasa hapo akawa anamwambia kwamba pole sana kwa kilichokukuta, na mimi nitakuhakikishia kwamba nafanya mipango yote ili mradi huyu demu uweze kumpata, na mimi nakuhakikishia kwamba kila kitu kitakaa sawa. Sasa tukija huku upande wa pili tunaona hawa jamaa bado wanaendelea kuenjoy tu, yani Kiduchu pamoja na Pasala wakaendelea kuenjoy, wanapiga story mbili tatu hapa na pale hivyo yani, na mambo yanaenda vizuri kabisa. Sasa hii ni baada ya siku nyingi sana kuweza kupita, na leo hii ndoto ya Kiduchu imeweza kutimia. Hii inamaanisha kwamba Kiduchu na inamaanisha kwamba Pasala ipo karibu sana kuweza kumuoa huyo Kiduchu. Na hii itawezekanaje? Mambo yanajionyesha hadharani kabisa.
Na hii ndio ilikuwa ndoto kubwa kabisa ya Kiduchu siku nyingi ambayo alikuwa akiwaza, na alikuwa anawaza jinsi gani itaweza kutimia. Mara ya kwanza alitumia ugonjwa wake ili kuweza kumvuta karibu sana Pasal, lakini Pasal ikawa ni ngumu sana. Na raundi hii sasa Pasal achomoki. Tunaona kwamba huyu Kiduchu ni amemkamata yani 100%. Ni kwamba katika mtego wa sasa hivi hawezi kutoka kabisa. Akawa anaongea pale, anamuuliza kwamba ina maana wewe haujawahi kuja kabisa huku? Akamwambia hebu onja hii hapa, onja tu. Wanaanza hadi kulishana sasa. Pasali akaona haya isiwe noma basi, na yeye akaamua achukue, akamwambia hii nao ni tamu, hebu onja. Sasa Kiduchu akasisimka hatari yani. Baada ya kusisimka pale mwamba akawa aelewi, akamuuliza Kiduchu, Kiduchu una mambo sana yani. Yaani una vituko. Yaani sikutegemea kabisa kama itakuwa hivi. Sasa hii ndo tamthilia ya Ndoa. Full movie utaipata katika channel ya Pasar Brand, huko ndiko utakapopata full movie. Lakini hakikisha kwamba una subscribe na kutani on notification bell itakatokea hapo. Ulikuwa na mimi storyteller wako El Msafi wa Movie 255. Hakikisha kwamba una like na kushare, lakini tuachie maoni yako hapo kwenye comment. Umeonaje kazi hii? Nikutakie next time. Bye.